Kwa Mungu kwa maana tumefanikisha kile ambacho tunakihitaji, kwa maana kupata pointi 3. Swala la ubingwa tayari, lakini bado kuna malengo yetu sisi kama timu hajatimia, kwa sababu tunahitaji kushinda au kuchukua ubingwa pasipo kupoteza mechi aina yoyote.
Sasa kuna mechi mbili zimesalia bila shaka. Lakini mchezo wa leo ukiutazama dakika 45 za kwanza, mlishambulia sana, mlipata magoli. Kipindi cha pili hamkupata nafasi ya kufunga goli. Kiufundi wapinzani wenu walishtuka wapi katika mchezo?
Hapana, Kama ulivyoona kipindi cha pili nilipunguza watu karibia watano na nikaingiza wengine, kwa sababu tunakwenda hatua ya mwisho. Kila mchezaji apate nafasi kwa kuweza kuonesha kile ambacho anacho kwa kuweza kuisaidia timu yake, kwa maana wamecheza wa kwanza wakafanya kazi yao, na kipindi cha pili tukaenda kurekebisha makosa kidogo ambayo yalikuwa yanajitokeza sisi kwenye ukabaji, kwa maana tulikuwa tunapa nafasi kipindi cha kwanza wao kupata nafasi ya kwenda kufunga, kwa maana tukarekebisha kile, lakini cha pili tukasema pia tuwaingize wengine waenda kufanya kile kitu ambacho nao pia wanacho kuisaidia timu, kwa sababu tunakwenda kwenye ligi kuisha, tuna mashindano makubwa ambayo ni ya CECAFA, tunahitaji kufanya usajili, tunahitaji kupunguza watu, kwa maana kila mtu lazima acheze ili kitu kifanyika kifanyike kwa uhalisia, kwa maana mtu kapewa nafasi kashindwa kuonesha. Kwa hiyo yote ya yote nawapongeza wachezaji kwa sababu tumepata pointi 3 katika mchezo wa leo, tunajipanga na mchezo unaofuata.
Ubingwa huu mnauelekeza wapi kama benchi la ufundi?
Ni furaha kwa wanasimba wote, kwa maana wanasimba walikuwa na kiu ya kupata ubingwa hasa wa Simba Queens, lakini vile vile ni faraja pia kwa wapenzi wote wa Simba, kwa maana timu ya kaka zao wamepata nafasi ya 3, lakini hamasa imekuja kwa washabiki ambao wametoka Dar es Salaam kuja kusupport Simba Queens leo, kwa maana ni faraja, kwa maana hii ubingwa ni zawadi ya wanasimba wote kupata kile ambacho tunakihitaji kwa upande wa Simba Queens.
Sio rahisi sana mchezaji wa zamani kufanya vizuri na timu yake. Umefanya vizuri kama mchezaji.